Mimi nikishatoka nitafanya nini? Bitaisha. Mimi nakusaidia. Wakati unaingia kwa masifu utatoka na vitaisha. Utashtuka tena vinaendelea zaidi ya pale. Tuseme amina kabisa. Tuseme amina. Vitaendelea zaidi ya pale. Biblia inaongea kwamba haikutosha, haikutosha. Hii maliwe tano wanaingia. Goliathi kwa anamwambia, shujaa, shujaa. Goliathi alikuwa hapa hivi mrefu, alikuwa na metri 6. Mtu mrefu metri 6 mpaka kule. Daudi kifupi sana hivi. Mwenzake mwanaume wa metri 6. Hii mkono metri 6. Hii metri 6. Hapa kukifua kulikuwa metri 3. Uko naangalia kifua cha mwenzako mwanaume. Biblia inasema Sauli akakimbia akasema siwezi kupigana na huyu mtu. Atukuzwe Mungu. Siwezi. Lakini Daudi akasema mie huyu mkafiri asiyetahiriwa ndamwangusha. Leo jiaminio utaangusha adui wa maisha yako. Ufanye nini? Jiaminio utaangusha adui wa maisha yako. Daudi akajiaminia. Daudi akajitia moyo. Akasema mimi ndamwangusha. Kisha akaongea, mfalme alisema nini? Usikuwa unatumika bila vina faida papa. Na hivi vya Mungu kama unaona haviko clear. Unaanza fanya kiato kinakuwa sasa kitasalimiana hivi. Ambia Mungu naenda kwanza misisi sioni vile niko hivyo. Suseme amina kabisa. Mwambie mimi naona sasa niende misisi. Unaanza lala munyumba majaja ishachoka. Toni natoka kule na kupata kumeno tena. Hivi aliko tena vya Mungu. Wende tafuta nini? Makuta. Mungu rohoni. Pesa mfukoni, akili kichwani. Na mchuzi mzuri wapi? Ndio maana nilikwambia hautaenda mbinguni na ukukula. Hautazala watoto na ukuli. Ilifaa ukule juu zale sana. Ukwenda jazo naona furaha. Bale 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 mnachezwa kana mjue watasema na nakuwa juu. Kama nasema Mungu. Hata ukatale ni vile. Sasa atakuangalia wana kweli aliombaka huyu. Mbona kusema na anachanganyikiwa. Juzi ninafika naenda lala kumulima, kisha nikaambia watu hivi. Kila mwana kufanyikiwa kama anaona sasa akili yake inachanganyikiwa. Basa nami nilisomaka tulionaki. Nami nilisomaka huyu utatuambia ulisoma nini na unafurahi. Unakuwa na mafurasi kwa mingi mingi ni kibembe mkengine. Kibembe. Suseme amina kabisa. Bumalingana lingana. Bumba Kiingereza na mfuko hamna kitu bure. Ambia mwenzako Mungu nipa, sema Mungu nipatie pesa. Sema Mungu nipatie pesa. Ndio maana Daudi alisema mwene atamupiga Goliati. Mfalme aliongea. Kisha akamwambia aliongea vitu hivi. Kitu cha kwanza, kitu alisema mwana atamupiga atainuliwa Mwisraeli. Na ukishainuliwa ni nini? Ni mfungo na kuwa sawa. Ukishaona unakuwa level unaanza kuvala koti mpaka unashona huku. Huku unaanza shona. Viache kwa sababu kuitaka. Suseme amina. Wewe uko mkariera buevera fenta, aiza sekanta. Mungu akashindwa kuuzia koti.
Kweli hapana.
Mungu akashindwa kuuzia koti na uko sasa nina matumaini nenda mbinguni.
Amina.
Kwanza uweke akiba mbinguni. Utapata taji ya nini na uto wake. Asema amina. Sema amina kabisa. Ndio maana nakusaidia Mungu afungule milango ya pesa tofauti na akili yako, akupatie na wewe makuta. Unakuta mtu kuko mtu.
Sababu jua na franga. Na Bukristo wa mingi kujazwa ni ngoma kidogo. Au yakuwa na franga. Bundewe, bundewe, kamata, kamata. Unajazwa sababu ya kuwa na nini? Kijana watu naomba naye tunapiga naye ngoma sana hapa. Kisha anapata kazi ya sekando la ananiambia, mtumishi Didas, mimi vile vya ngoma na viacha. Na viacha mikono ishavimba nini? Yasho ya mingi ngapi? Ambia mwenzako pata makuta tuone Mkristo yako. Suseme amina kabisa. Suseme amina. Mtu yuko anajitapata. Bwana biko naanguka, biko na wote anguka na kingali mnyumba ya nyasi. Mimi naongea kwa mtu hata anguka na mnyumba ya nyasi. Mimi nilikuwa kama avantiri, utaweza kuwa ulikuwa unafanya na wakimu wako avantiri. Ulikuwa unafanya na utakupatia infection mableno. Me kama uko na pesa, pesa ndio zinazoonyesha mtu aliokokaka. Huyu mtu ana imani. Kweli franga zina anapokeaga na kingali mkanisa. Kweli iko na Mungu. Kuko fasi unaweza tembea na wakia tu unaangalia angalia sasa unachanganyikiwa. Kisha unasema hivi manyumba vyote hivi ni vya dunia. Vitapita. Vitapita. Baba alikuwa jihangaisha. Batamuzika. Batamuzika mbele lalaka hemo. Naoni kwa kana lala wapi? Wona lala bisanya hapa dende munyumba na panya zinakupita hemo. Roho Mtakatifu naye alale wapi? Suseme amina kabisa. Suseme amina. Ndio maana Biblia inasema bakamwambia mtu wa kwanza atainuliwa. Sema na mimi nitainuliwa. Sema na mimi nitainuliwa. Mtu wa kwanza atainuliwa. Biblia inasema mwana atampiga atainuliwa. Na wewe piga maadui yako hii mwaka Mungu akuinue. Kitu cha pili kile kinanifariji kinanitia moyo ni kwamba anasema hivi, kitu cha pili, jamaa ya moyo italipaka ipo ndio iacha huru. Na yuwa jamaa yenu iliteseka, mimi Mungu aiache huru hii wakati. Tuseme amina kabisa. Jamaa yako iliteseka, Mungu aiache nini? Magonjwa ya diabete ikimbie. Magonjwa ya sida, mapepo itoke mjamaa yako. Magonjwa ya vichwa kuluma viponaki ipone kwa jina la Yesu. Mungu akuache huru mwimida. Tuseme amina. Kitu cha tatu, atapewa mwanamke wa bure. Hivi hata tuko humu. Hebu mimi iko na kuhubiri. Natongoza fi wako. Kitu cha kwanza, sio naniona kunyumba papa watu ulete franga. Utamubeba iko hapa. Sasa kama una franga, utamubeba, utamtia msakoshi. Tuseme amina. Ndio maana nakusaidia mtu anapaswa pata nini? Daudi sema nimwambie bibi tu akaingia mfita. Goliathi anatupa mkuki ya kwanza, mwenzake ni mrefu. Anatupa ya kwanza, Daudi anakwepa. Ya pili, kisha mwenza Daudi yeye iko na kamshareti. Anakokota. Hii mshareti, acha nikupatie maana ya hiki kitu. Mshareti. Hii muti ya kukamata ni mtu yeye peke. Hii muti ya huku na ya huku. Hii ya huku agano la kale na hii ya huku agano. Kisha hii mishipi mbili, kuko imani na matumaini. Kisha hii ya kukokotea huku inaitwa huduma ile Mungu alitia ndani yako. Mimi nakutangazia hivi, ukishakuwa wewe peke, hapana kukuombea wewe. Ukishakuwa na Biblia ndani mwako, agano jipya na agano, na ukishakuwa na imani na matumaini na huduma, adui zako wataanguka. Mungu angushe maadui zako. Biblia inasema Goliati, Biblia inasema Daudi akakokota kale kamshareti kake kwa sababu ile ilijua itanipiga mie. Akakokota. Kuachilia, lijue kaenda pole pole. Yote anafanya mantibali. Lijue katafuta fasi ikampiga hapa. Na uzito wa si metri akaanguka. Sali anguka, Biblia inasema. Bali watu wakasema kingani Musa. Ushujaa tezanguka na ile lijiwe atalamuka na kishalamuka atakimbia.
Akaangalia, huyu mtu atazalamuka, Israeli itapata pale. Ye peke akakimbia akaenda kupanda yule ya nini? Njoo maana nakutangazia hivi, kuko vitu ile wewe utaweza na kuko vitu ile Mungu ataweza maisha yako. Mungu akupatie bunga na kusongei na kupangia na chakula kumeza. Unagonjwa. Inabidi ufanye ni Bwana Mungu afanye. Kama Mungu anakusaidia na same dolari, usibebe kwa wanaume wala usibebe kwa wanawake wala usianze ebea tilapia kila siku Thompson. Tia franga mprojet kusudi zifanye nini? Kanasema Mungu. Tia franga munini? Ziendelee. Daudi akapanda kukifua. Kapanda pale ukifua ile ile mpanga ya Goliati. Mwenzake alikuwa na fimbo na mamayiu. Mpanga ya Goliati kakata nini? Kichwa ya Goliati. Akakata, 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 akaitoa, akapandisha. Sasa alipandisha watu wote wakaelewa Goliati anakufa. Mungu auwe maadui zako. Mungu angushe kila mweneko na kutesa. Mungu angushe kila mwenye alikuonea miaka. Mungu angushe kila mwenye alikutukana. Biblia inasema mpanga ya Goliati ndio ni nani? Yaani tuko natangaza bulozi na balikuloga muifanye hivi. Tu. Ufanye ibahudilie bopeke. Mezali 26 26 27. Biblia inasema jiwe walioniviringisha nitawarudilia, na shimo walioichimba watatumbukia. Bo peke watashuka hii mwaka, madui yako babazike na wao bakie. Natangaza hii mwaka, silaha zote zenye baliandaa juu yako Mungu aziangushe na Mungu akusimamishe. Sema amina. Mungu aziangushe na akusimamishe. Biblia inasema Goliati akakufa. Simama tuone. Hivi vya Mungu avishaki. Ngazi ya maombi. Panda ngazi ya maombi. Panda ngazi ya maombi. Sasikia mtu anaomba. Panda, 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 panda. Jifunze kujimimina mbele ya macho ya Mungu. Jifunze kujimimina mbele ya uso wa Mungu. Omba. Omba katika hii mida.
Tujaze Roho, tujaze Roho, tujaze Roho,
Omba, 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 omba. Mungu tuko hapa. Mungu tuko hapa. Tujaze nguvu kama jinsi ulivyojaza watu katika agano la kale.
Jaza nguvu, jaza wana wako ni wewe ulionyesha.
Walikutumikia, walifanya kazi kwa nguvu, walifanya kazi kwa ujasiri.
Kwa nani
Kwa jina la Yesu Kristo, tutawale, tujaze neema, tujaze mamlaka, tujaze nguvu, tujaze uwezo, tujaze uwezo katika hii mida, katika hii wakati, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
kwa nani?
Neema yako, uwezo wako, mamlaka yako ikubali kutembea, ikubali kuonekana kwa jina la Yesu. Uwezo wako, uwezo wako, tembea. Alika nguvu za Mungu maisha yako, alika nguvu za Mungu maisha yako, alika ujazo wa Mungu maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako, uwezo wako, mamlaka yako.
Mapenzi yako yatimizwe kwetu.
Omba, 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 omba.
Kweli Mungu Baba,
Panda ngazi ya maombi kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wako tembee, uwezo wako onekane kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka yako Mungu itende kazi katika wana wako. Jaza uwezo, jaza mamlaka. Omba,
Tujaze Mungu, tujaze
paza sauti yako ukiomba.
tujaze nguvu, jaza wana wako hapa, tujaze Mungu, utukuze Mungu, sisi wanao Mungu, na wewe ni Baba yetu, ndio maana Baba, Baba, Baba,
Omba, omba. Baba, tuko hapa. Baba, tunakualika, tunakuomba, tunakuita, ukubali kuonekana, ukubali kutembea, ukubali kujitukuza, ukubali kujionyesha kuwa wewe ni Baba. Onekana, jaza wana wako wapate nguvu za kuingia mvita na kushinda vita za Nguvu zako zikubali kuonekana, zikubali kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu, uwezo wa Mungu utembee. Tunakualika kama Mungu, tunakualika kama Mungu. Kubali kujidhihirisha, kubali kujionyesha, kubali kutembea, kubali kuonekana kwa jina la Yesu Kristo. Wewe tembea, Mungu wetu onekana kwa jina la Yesu. Uwezo wa jina la Yesu, neema yako, uwezo wako, mamlaka yako ikubali kutembea, kubali kuonekana. Jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Masia, nguvu zako zionekane, uwezo wako onekane, nguvu zako zitembee kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu, uwezo wako, mamlaka yako ikubali kujidhihirisha, ikubali kutembea kwa jina la Yesu. Bomoa, bomoa, angusha kila falme za giza, kila mipangilio, ndoa za Wakristo, ndoa za watu wanaokuogopa, ishindwe, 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 ishindwe kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu.
Ya mauti itoshe. Mungu Baba, Mungu Baba,
Neema yako, nguvu zako, mamlaka yako ikubali kuonekana, ikubali kutembea kwa uwezo wa jina la Yesu. Mkono wa kimungu ukubali kutenda kazi, kubali kutenda kazi kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wako onekana, uwezo wako onekana, mamlaka yako itembee. Tuko na kuomba, tuko na kuita, tuko na kualika, tuko na kualika. Kubali kuonekana, ingia mvita na wana wako, upigane vita na Nebuchadneza, pigana vita na Nebuchadneza, pigana vita na Nebuchadneza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako, moto tembee, moto tembee, moto tembee, moto tembee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wako onekana, uwezo wako onekana kwa jina la
Shetani maumivu na kila fasi wewe upo, shetani anajipresente. Acha Mungu ushushe moto ipo.
Kambi za adui zako, moto ingie mkambi za adui zako, ichome kila kile walibebaka mu maisha yako, iharibishe vyote ile walibebaka, vyote viharibike. Kama nibebaka nguo yako, kama nibebaka bahati yako, Mungu achome kambi ya maadui yako kwa maombi. Alika moto, alika moto, alika moto. Hapana kuangalia mtu, lakini jimimine mbele za Mungu. Alika moto, alika moto wa Mungu, alika moto wa Mungu, alika moto wa Mungu. Baba, tunaalika moto wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika mamlaka yako, ikubali kutembea, ikubali kuonekana kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako, uwezo wako, mamlaka yako ikubali kuonekana, kubali kutembea, kubali kujidhihirisha kwa jina la Yesu Kristo. Moto tembee, moto onekana, moto jidhihirishe kwa jina la Yesu Kristo. Moto wako onekana, tuko na choma kila kile walibebaka, tunachoma kambi ya maadui, tunachoma kambi ya maadui, tunachoma kambi ya maadui, tunachoma kambi ya maadui, tunachoma kambi ya maadui kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunaenda kuangusha, tunaenda kuteketeza. Moto wako onekana, moto wako onekana. Mungu, tuko na kualika, tuko na kuita, tuko na kuomba katika hii vita, katika hii wakati, ukubali kuonekana, kubali kutembea, kubali kujidhihirisha, kubali kutembea Bwana, kubali kutembea.
Bwana kile kilibebaka
Angusha kila kambi zote za giza, kila kambi zote za mwana kuasi kwa jina la Yesu Kristo.
nao wa wote
Moto wako, uwezo wako, mamlaka yako, kubali kuonekana, kubali kutembea kwa jina la Yesu Kristo.
pata kupata nguvu yako, kujua neno lako, ombi mwalimu na
Neema yako, uwezo wako, Mungu wetu na Bwana wetu, acha mkono wako kubali kuonekana kwa jina la Yesu Kristo.
Tutachuano
Mkono wako utembee, uwezo wako onekane, mamlaka yako itembee.
tutatembea
Tunakualika katika hii mita, tunakualika katika hii mita, ukubali kuonekana, moto wako kubali kuonekana, moto wako kubali kutembea kwa jina la Yesu Kristo.
hakuna kikubwa ambayo
Ambia Mungu, kama ni ndoa yako ndio walibebaka, bairudishe, moto ichome na barudishe, barudishe kila chako. Biblia inasema kila chochote walichokimeza watakitapika. Ambia Mungu atapikishe maadui, atapikishe maadui wenye walibebaka maisha yako. Ambia atapikishe maadui. Ambia Mungu atapikishe.
Mungu tuko hapa, utapikishe maadui zetu, tapikisha maadui zetu, tapikisha maadui zetu, vyote vile wanabebaka, vyote vile wanabebaka. Panda ngazi ya maombi, panda ngazi ya maombi, ambia Mungu atapikishe maadui vyote vile wanabebaka maisha yako, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu.
Wagonjwa wote, wale wote wanaohitaji nguvu katika jina la Yesu, jina la Yesu,
Moto wako, moto wako, uwezo wako, mamlaka yako, tembea, tembea, tembea wana, watapikishe, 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 watapikishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
moto, moto.
Omba, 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 panda ngazi ya maombi. Watapike ndoa yako, watapike baraka zako, watapike mafanikio yako, watapike vile walibebaka. Ambia Mungu, panda ngazi ya maombi. Watoto yako hawaolewi. Ambia Mungu, maadui watapike ndoa zako, watapike bahati yako yenye walibebaka, watapike uchumi wako yenye walibebaka. Mungu wetu tunakuwa hapa, Mungu tuko hapa. Acha kubali kuonekana, acha kubali kutembea, acha wajionyeshe kwa wana wako, uangushe, uangushe, uteketeze, uharibu.
Wale ambao waliosinzia, angusha watu ambao hawajui neno lako, unashushia moto wa
Omba, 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 panda, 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 panda ngazi ya maombi.
moto wako.
Récupérer, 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 récupérer. Ambia Mungu anyang'anye, ambia Mungu anyang'anye, ambia Mungu anyang'anye vyote vinavyobebaka maisha yako.
Moto wa
Ambia Mungu anyang'anye, ambia Mungu anyang'anye,
Tunaalika presence yako, moto wako uje, moto wako uje, magonjwa, usifungue magonjwa
ambia Mungu anyang'anye. Baba, tunaenda kunyang'anya. Eh, Baba, eh, Baba, tembea, tembea, ingia mkambi za wachawi Bwana, ingia mkambi za wachawi Masia, ingia mkambi za maadui Baba, ingia mkambi za maadui zetu katika hii muda, katika hii wakati, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
yake uwe kwa
Mungu wetu onekana, Mungu wetu tembea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
vita tutaabudu wewe tu, ni Mungu mmoja tu aliye juu mbinguni, ndio tutamwabudu.
Omba, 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 omba
Ni wewe tu uliye juu mbinguni, ndio tutaabudu.
kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako, uwezo wako, mamlaka yako ikubali kutembea.
Na tunaalika nguvu zako. Kuna wale wadhaifu waliokuja hapa, kuna wagonjwa Mungu waliokuja hapa, Mungu wapate uponyaji wote kupitia moto wako Mungu.
Tembea, tembea Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Acha uwezo wako, acha mamlaka yako, acha nguvu zako zikubali kuonekana, zikubali kuonekana, zikubali kutendeka kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu za giza zilizokamatwa kila mtu aliye hapa, tunazikemea katika jina la Yesu, katika jina
Mkono wako, uwezo wako
uko Mungu
kwa jina la Yesu. Mwenye ndo hali ya maombi. Angushe, ambia Mungu angushe kila adui wa maisha yako.
wote watakaosalia, ni wewe Mungu tuchague sisi.
Mungu tuko hapa, Bwana wa majeshi tuko hapa. Kila adui wa maisha yetu, kila adui wa maisha yetu, kata kichwa yake, angusha maadui zetu, angusha maadui zetu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Neema yako, uwezo wako, mamlaka yako, nguvu zako, uwezo wako, kubali kuonekana, kubali kutembea, kubali kujidhihirisha, kubali kutembea. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Bwana wetu, kubali kuonekana, kubali kutembea, kubali kutembea, kubali kutembea. Mungu wetu na Bwana wetu, Mungu wetu na Bwana wetu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Bwana wetu. Tembea, angusha maadui, kata vichwa vya maadui, kata vichwa vya maadui kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunakanyaga maadui, uangushe, uwavunje, uangushe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Angusha maadui zetu, angusha maadui zetu, angusha maadui zetu. Tunakualika kama Baba, tunakualika kama Mungu. Acha onekane, acha utembee, acha udhihirishe, acha uonekane kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Bwana wetu. Tembea, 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 angusha maadui, angusha Goliati, angusha Sanbalati, angusha Tobia wa maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako, uwezo wako, Mamlaka yako. Ukubali kutembea, kubali kuonekana, tembea onekana, jidhihirishe, jitukuze, jitukuze, jitukuze kwa jina la Yesu Kristo. Moto ya moto, uwezo. Kisha unaangusha kila kenye kiko maisha yako. Tutahesabia moya, unalalamika Yesu. Tunaanza moya, sema Yesu. Mbili, sema Yesu. Tatu, sema Yesu. Nne, sema Yesu. Tano, sema Yesu. Sita, sema Yesu. Saba, sema Yesu. Na unaendelea kuomba. Sema Yesu. Angusha kila mlima inayoko mbele ya maisha yako. Angusha kila mlima inayoko mbele ya maisha yako. Angusha kila shetani inayoko mbele ya maisha yako. Angusha, angusha. Unakawia na kuolewa. Angusha kila adui yako. Angusha kila mwenye alifunga ndoa yako. Uende kuangusha. Shusha milima juu ya maisha yako. Ambia Mungu apomoe milima. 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 Ambia Mungu apomoe madhabahu ya jamaa yako. Ambia Mungu apomoe kila kipawa cha jamaa yako. Ee Mungu, tuko hapa kwa jina la Yesu. Mungu wetu na Baba, kubali kuonekana, kubali kutembea, kubali kujidhihirisha, kubali kujitukuza. Mungu wetu na Baba wetu, uwezo wako ni mwingi sana, kubali kuonekana vizuri. Jina la Yesu Kristo, neema yako, uwezo wako, mamlaka